Vitendawili, na kikiwa kimoja kinaitwa nini? Kitendawili. Na kitendawili ni kifungu cha maneno yanayoficha maana. Ni kifungu cha maneno yanayoficha maana. Kwa hivyo tukisema kuwa kitendawili ni kifungu cha maneno yanayoficha maana, tuna maana kuwa maana yake huwezi ukaiona hivi hivi kwa urahisi, mpaka usome uweze kutathmini ndio uweze kupata ile maana. Yaani lazima usome kile kitendawili uweze kuwaza ndio upate nini? Jibu. Kutoka hapo tunaenda sifa za vitendawili. Sifa ni sawa na kusema ukiangalia kitendawili hiki, utajuaje hiki ni kitendawili? Utajua sentensi hii vipi ni kitendawili? Au utajua vipi ni kauli hii ni kitendawili? Utajua vipi? Ukiangalia ile hulka yake ni gani? Yaani ni kitu kipi ambacho au ni mambo gani ambayo yanaonyesha hiki ni kitendawili, tofauti na fumbo au tofauti na hii ni sentensi tu ya kawaida. Utajuaje hiki ni kitendawili? Kwanza huwa ni kauli fupi. Ni kauli fupi. Yaani ni kauli fupi, hapa tunasema kuwa inatumia ile lugha ya mkato. Yaani ni fupi. Kwa mfano kuna kitendawili unaambiwa mzungu mchafu. Jibu yake ni nini? Nguruwe. Si unaona ni mzungu huyo? Ni mchafu. Tayari. Kwa hivyo ni fupi, na ni vizuri wakati wa mtihani unatoa mfano kama vile nimekutolea. Hiyo ndio umeambiwa, ukiambiwa eleza sifa za vitendawili, ukitolea mfano umeshaeleza. Wakati mwingi unaambiwa eleza, uambiwi taja. Pili, sifa ya pili ni hutumia picha. Hapa hutumia lugha ya picha ina maana kuwa inatumia taswira. Yaani wakati ukisoma hivi kama ni sentensi utajua ni kitendawili kwa sababu itaweza kukupa picha kwenye akili. Utapata picha hicho unaambiwa. Kwa mfano, Mwarabu anachungulia dirishani. Si unaona Mwarabu anachungulia? Jibu ni kamasi, kamasi. Anachungulia, anachungulia. Kwa hivyo inatumia lugha ya picha. Hiyo ndio sifa ya pili ya kitendawili au sifa za vitendawili. Tatu, unajua vizuri vitendawili vinahitaji watu wawili au makundi. Kwa hivyo vinahitaji watu wawili au makundi ili kutendeka. Ili vitendawili viweze kutendeka pale, lazima kuwe na watu wawili au makundi. Lazima wao pale, kwa sababu unajua kuna kundi la kwanza linategea lile la pili, si ndio? Mtu wa kwanza anategea yule wa pili ndio aweze kutegua. Kwa hivyo lazima kunahitaji watu wawili au makundi mawili ili kuweza kutendeka. Nne, huwa na formula maalumu. Formula au unaweza kusema muundo. Huwa na muundo maalum au inakuwa na formula maalum ya kuwasilisha. Formula hapo, kuna mtu hapo anaandika formula vibaya. Huyu ni nani? Na umeandikiwa vizuri pale kwenye kitabu. Unaona formula? Ilikuwa sifa ya kwanza pale mwishoni. Imeandikiwa formula pale vizuri vile inaandikwa. Kwa hivyo, na formula yenyewe ya kitendawili ni gani? Mtegaji anasema nini? Kitendawili, si ndio? Mteguaji anasema tega. Mtegaji anatoa kitendawili chenyewe ambayo ni kuku wangu katagia miibani. Jibu inakuwa ni nini? Nanasi. Jibu linatolewa. Huo ndio muundo. Muundo ambao unajulikana. Kwa hivyo andika ule muundo pale. Wewe pale utaandika mtegaji anasema kitendawili. Mteguaji anasema tega. Mtegaji anatega kile kitendawili, kisha mteguaji anatoa nini? Jibu.
Na ukumbuke kuwa katika muundo huo wa vitendawili au formula ile ya vitendawili, mteguaji akishindwa kujibu majibizano huendelea mpaka afanye nini? Atoe jibu. Yaani yale majibizano lazima yaendelee mpaka atoe jibu. Tuko sifa ya tano. Tuko pamoja ama unaandika? Maana huwa imefichwa. Maana huwa imefichwa. Maana ya kitendawili huwa imefichwa. Hiyo ni sifa tofauti ambayo ni sifa ya tano. Maana imefichwa. Yaani maana huwa tumesema kuwa unajua hiki ni kitendawili kwa sababu maana yake imefanya nini? Imefichwa, haiko wazi, si bainifu. Kwa mfano unaambiwa nyumba yangu haina dirisha, unasema ni nini? Yai. Hey, si mpaka mtu aseme mlango jamani. Hey. Tuendelee. Haya, pia unasema kuwa vitendawili hubuniwa kufuatia mazingira, yaani inaendana na mazingira. Kuna vitendawili vya sehemu ya pwani ambavyo vinahusu nini? Bahari. Kwa hivyo inaendana na mazingira, inafuatia ile mazingira, yaani yanafuatia mazingira. Kwa mfano ukiambiwa ile methali ya samani, kile kitendawili, si methali. Ukiambiwa kile kitendawili cha kuku wangu katagia mibani, unajua tayari haya ni mazingira ya wanajamii ambao wanafuga nini? Kuku, si ndio? Kuna kuku na pia kuna miiba kule. Ni kuku wangu anatagia mibani, kuna nini? Kuku anatagia miba. Unajua kuna kuku na kuna mimba. Jibu lake linakuwa ni nini? Nanasi. Unajua ni sehemu ambayo kuna nini? Ukulima. Mazingira ni yale. Vitendawili pia vinabadilika kutegemea wakati. Vinabadilika kutegemea wakati. Vinabadilika kutegemea wakati. Kitambo tulikuwa tunasema Mwarabu katupwa jalalani kwa sababu Waarabu walikuwa wengi. Lakini siku hizi unasema mzungu. Si wazungu wale wako sasa. Inalingana ni wakati gani, hapo wakati gani kuna wakati ulikuwa wakati wazungu ama ni Mwarabu. Ukisema mzungu katupwa jalalani, jibu ni machicha ya nazi. Lakini unatumia Mwarabu au mzungu kulingana kutegemea na wakati. Pia vitendawili huzungumzia mambo yote ya maisha. Nazungumzia mambo yote ya maisha. Nazungumzia mambo yote ya maisha. Kwa mfano vitendawili huanzia masuala ya ngazi zote za maisha ya binadamu. Nyumbani kwetu kuna mwembe wenye embe lililoiva lakini siwezi kulichuma. Huyu ni mtu hawezi akamwoa dadake. Pia vitendawili vinaweza kuwa na jibu zaidi ya moja. Jibu linaweza kuwa zaidi ya moja. Jibu la kitendawili linaweza kuwa zaidi ya moja. Majibu yake yanaweza kuwa zaidi ya moja. Kwa mfano ukiambiwa mzungu wangu amesimama mguu mmoja, unasema ni nini? Uyoga au nini? Mzungu wangu anasimamia mguu mmoja. Uyoga au mwavuli. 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 Umuhimu wa vitendawili. Umuhimu wa vitendawili huwafanya watu wafikiri ili wapate jibu. Huwafanya watu wafikiri ili wapate jibu. Lazima ufikirie, inawafanya watu wafikiri ili wapate jibu. Lazima ufikirie ili upate jibu. Pili, wakati wote unasema unoa bogo. Sasa badala ya kusema unoa bogo, huo uelewi hiyo ni nini. Sema inakuza wepesi wa kuwaza, inakufanya uweze kufikiria kwa haraka haraka, si ndio? Ndio upate jibu kwa haraka.
Inakuza wepesi wa kuwaza. Yaani inakufanya uweze kufikiria haraka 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 haraka, unafikiria haraka haraka ndio upate jibu. Inatukumbusha kuhusu vitu fulani muhimu. Inatukumbusha kuhusu vitu muhimu. Inatukumbusha kuhusu vitu muhimu. Kwa sababu imekumbusha kuhusu uyoga, imekumbusha kuhusu mwavuli wakati tumezungumzia kile kitendawili. Na inakumbusha mambo. Kwa mfano ukiambiwa kitendawili amelala lakini akiamka tu anawaka moto. Amelala akiamka anawaka moto ni jiti la kiberiti. Inakufanya ufikirie, Uvute kuhusu vitu. Pia inapitisha ujumbe kwa njia fiche. Inapitisha ujumbe, inakupitishia ujumbe kwa njia fiche. Inakupitishia ujumbe kwa njia fiche. Pia inajenga uhusiano bora. Kwa sababu lazima mje pamoja watu wawili au zaidi, mtegue vitendawili au makundi mawili au zaidi. Kwa hivyo inajenga ule uhusiano bora. Kwa mfano kuna uhusiano bora kati ya vijana na wazee. Pia kumbuka kuwa vinafanya nini wakati unategua, mnategeana vitendawili? Unaburudika, yani unafurahia. Inakuchangamsha. Pia kuna kule kupitisha wakati. Kuna kupitisha wakati. Zaidi kuna kukuelimisha. Inakuelimisha kuhusu masuala mbalimbali. Yaani inakupa yale maarifa kuhusu mazingira ambayo unaishi, kuhusu vitu au mambo katika jamii. Pia inakuza, inaendeleza msamiati wako. Kule kukuza msamiati, inaendeleza msamiati. Unafahamu msamiati mpya. Tulisema msamiati ni jumla ya maneno ambayo unafahamu. Kwa hivyo inakuza, inakuongezea msamiati wako. Hizo zinatosha. Ukiulizwa muundo maalum wa vitendawili, tumesema kuna mtegaji anasema kitendawili, si ndio? Alafu mteguaji anasema nini? Alafu mtegaji anawasilisha nini? Kitendawili, si ndio? Kisha jibu linatolewa na nani? Hadhira. Hadhira inatoa jibu. Kwa mfano kitendawili. Nyama nje, ngozi ndani. Firigisi au tumesema jibu linaweza kuwa 1, 2, 3. Vizuri sana, ni firigisi, ni firigisi, ni firigisi. Nilikuwa tu nataka kuona utafanya nini. Firigisi, vizuri sana. Iwapo atapata jibu amekosa. Iwapo angesema kama embe amekosa, unasema amefanya nini? Umenoa, jaribu tena. Mtegaji anajaribu tena, si ndio? Akikosa anakuambia nipe nini? Mji, si ndio? Akikupa mji, anakupa mji wa wapi? Unasema mji wa watu wanasema mji wa Nairobi, mji wa wapi? Kwani useme mji wa Kampala? Mji mwingine unajua? Mji wa New York, ha? Unasema nilienda New York nikapewa mapokezi mazuri na nikaambiwa nikirudi niwasalimie. Alafu unasema jibu.